Zidi kushika kasi huku kinara wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto wote wakionekana kuwa mbioni kuunda vikosi vipya vya kutafuta uungwaji mkono. Tayari Rais William Ruto ameanza kuzuru eneo la Pwani hata baada ya kuteua baadhi ya wanasiasa kwenye baraza lake la mawaziri. Clement Masombo anaarifu.
Kwa miaka, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekuwa akijivunia ufuasi mkubwa wa wapiga kura kutoka eneo la pwani ya Kenya, huku chama chake kikijizolea viti vingi kwenye uchaguzi. Lakini kulingana na matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita, huenda Raila akapoteza umaarufu aliokuwa nao katika eneo hilo. Kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9, Rais William Ruto kupitia chama chake cha UDA alipata asilimia 34 ya kura zilizopigwa eneo la Pwani, hii ikiwa idadi ya juu kulinganishwa na asilimia 26 ya kura ambazo chama cha Jubilee kilipata kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Look at it this way. In July last year's elections, Raila Odinga was the government candidate. President William Ruto was literally the opposition candidate because he was being fought by the government of the day, using all means possible and every tool available to the government.
Kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye pia alikuwa msemaji mkubwa wa Raila wa eneo hilo, Raila na Ruto sasa wanaonekana kuwa mbioni kubuni vikosi vitakavyoongoza eneo la Pwani kisiasa, huku wachanganuzi wakisema kwa sasa Rais Ruto ana ushawishi mkubwa kwa kuwa ndiye rais.
As the president keeps on visiting the coast, taking development projects in that region, fulfilling his election promises to them, majority of them, if not all, will support His Excellency the President William Ruto.
Alipoondoka Joho kwenye ulingo wa siasa, macho yote sasa yameelekezwa kwa spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, waziri wa masuala ya umma Aisha Jumwa, waziri wa uchumi wa baharini na gavana wa zamani wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya, pamoja na mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Hassan Omar ambaye aliwania kiti cha gavana wa Mombasa na kupoteza kwa gavana wa sasa Abdul Swamad Nassir. Na kwa kile kilichoonekana kama wito kwa wanasiasa wa eneo la Pwani, Rais Ruto kwenye hotuba yake ya kufunga mwaka aliahidi kushirikiana na wanasiasa wote wa eneo la Pwani na kutoa ahadi za miradi ya maendeleo ya eneo hilo.
And I want to promise the people of this great county that we are going to work with you to make sure that we unlock the huge potential for manufacturing, for agro-processing, for our tea, for our coffee, and all the areas that are necessary so that Mombasa and the special economic status it enjoys gives us the benefit of employment and of value addition for all our agro-processing.
Kwa hivyo, Your Excellency, mimi nitakuwa si msemaji sana. Mimi ni kuchukua fursa na nimemwomba tayari First Lady na amenikubalia ya kuwa leo na kesho atazungumza na wewe kwa makini, kwa kina sana, na tumekubaliana ya kuwa panapo majaliwa upige kaa wiki moja nyingine hapa katika Mombasa.
The political relevance of the Honorable Raila Odinga is dwindling, and he has lost his mojo. If you look at his performance and his energy for campaigns in last year's elections, he did not have the energy.
Na huku kinara wa ODM Raila Odinga akitegemea historia ya ufuasi alionao eneo la Pwani, Rais Ruto kwa upande wake anategemea hesabu za wingi wa kura alizopata kwenye uchaguzi mkuu uliopita kuondoa umaarufu wa Raila katika eneo hilo. Hata hivyo, mbivu na mbichi zitajitokeza kadri siku zinavyosonga. Clement Masombo, KTN News.
Naam, tukiachana hayo, zaidi ya familia 500 katika eneo bunge la Budalangi katika kaunti ya Busia wamesalia kuhangaika katika mahema baada ya mafuriko yaliyoshuhudiwa mwaka 2019.